The latest or what is expected in Kenya's parliament today. And away from that, tuk-tuk drivers in Likoni area, Mombasa, have lamented of a lack of parking space for their vehicles. The operators claim this has been the cause of frequent brushes with traffic police officers. They now want the Mombasa County government to provide them with enough parking spaces. Our reporter Tobias Chanji joins us live for an update. Tobias, good morning. Tuk-tuks have become quite a popular mode of transport in Mombasa, perhaps even adding to the tourist attraction there. What more do the drivers have to say?
Well, good morning, Michelle. As you see, it has been raining since last night and we pressed the entire rain to just bring to our viewers what we have today. And on a serious matter is that the tuk-tuk drivers have been complaining about harassment from traffic police officers and also the county government officials of Mombasa. As you can see behind me, there is a congestion of tuk-tuks, and also they also complain of pathetic road on this other side. These roads lead you to Lunga Lunga. That's the border between Kwale County and the neighboring country, Tanzania, just from Mombasa. But I now just want to engage the officials of the Tuk-Tuk Association in this region to just tell us more about the challenges that they've been undergoing. Tuambie tu majina yako, alafu tuelezee ni changamoto, kilio chenyu ni kipi? Nitakushikia.
Kwa majina naitwa Paul Mwanza. Mimi ndio chairman wa Mombasa Tuk Tuk Association Likoni Branch. Tumekuwa na shida kubwa sana hapa kwa hii stage yetu ya tuktuk, kwa sababu hii ni stage ambayo inabeba tuktuk zaidi ya 600, na kama unavyoona hapa imekuwa ni mashimo kila siku. Tumejaribu kumwaga mchanga na mchanga wenyewe huwa tunatoa pesa yetu kwa mfuko. Tumejaribu kulilia watu wa kaunti, hakuna mtu ambaye anatusikiliza. Tumejaribu njia zote mpaka sasa tumeona kama ambaye hii sekta tumetupwa kabisa, na tunalipa pesa nyingi sana kulipia ushuru wa kaunti. Parking sticker, imagine tunalipa 1,200 kila mwezi, na stage yetu ndio hii. Ukiangalia imekuwa kama dimbwi. Ukiangalia ni mashimo matupu, mtu akifanya kazi ukizunguka hapa raundi tatu tuktuk zinaharibika, na hata madereva wenyewe wanachoka sana, kwa sababu hii mahali ni very rough. Kwa hivyo hizo ndio shida ambazo tuko nazo, na tungeomba kama county government ingeweza kutusikiza. Hapa mahali ni mahali padogo sana, ambapo wangekuja tu wakatutengenezea hapa, basi sisi tungeridhika kabisa. Alafu ukiangalia changamoto nyingine kwenye ile barabara ya kutoka feri ukienda na Lunga Lunga, hapo madereva wale ambao wanaogopa hizi potholes hapa huwa wanapitia na upande ule wa chini, wanaziba barabara pale, inakuwa hapapitiki. So ni aidha tuambiwe tufunge barabara kule chini ama tutengenezewe hii stage. Yes.
Shukrani. Wacha tuongee pia na katibu wa muungano huu wa tuktuk, pia tuelezee tu kati ya changamoto, japo pia tunaelewa kuwa tuktuk, madereva wa tuktuk wengi wanalaumiwa. Labda swali hilo nitakurushia baadaye, lakini mwanzo tupatie changamoto zetu.
Yes, kwa majina naitwa Wilberforce Ramoya. Mimi ni katibu mtendaji katika chama hiki cha Mombasa Tuk Tuk Association Likoni Branch. Kweli changamoto tuko nazo si kidogo, tuko na changamoto mingi sana, licha ya kwamba watu wakazi wa Likoni wamejiingiza katika shughuli ama biashara ya kuwa na tuktuk ambao pia wana create employment kwa vijana wengi ambao hawana kazi. Kwa namna moja au nyingine, serikali zote mbili, national government na serikali ya kaunti ya Mombasa, wametu neglect kwa namna moja au nyingine. For instance, vile mwenzangu alivyotangulia kusema, hapa katika stage hii ama katika Likoni sub county tuko na tuktuk zaidi ya 1,000. Ukiangalia job opportunities ambazo sekta hii imetengeza ni kwa vijana wengi sana. Hawa watu kila mwisho wa mwezi wanalipa ile tunaita parking fee ambayo ni 1200 per month. Lakini if you look at the state of our stage, it's very wanting. Hivi tukutuku wakati zinajazana katika stage hii, wakati zinakwaruzana kidogo, nao polisi wa traffic ambao wako na haki kweli ya kufanya kazi yao watakushika pale kwa sababu labda taa yako ya tuktuk imekwangurika. Hapo kweli katika sheria za traffic hayo ni makosa. Jambo la pili, tungependa sana viongozi ambao wamechaguliwa katika Likoni sub county na Mombasa County kiujumla, tafadhali waingilie masuala haya kwa sababu hakuna kazi, na wakati tunakubali tuktuk ikuwe ni kama source of employment kwa vijana wengi, nao pia waangalie. Changamoto ya tatu ambayo sitaki kurushia lawama polisi, lakini kuna hii shughuli ya hii shida ambayo madereva wako nayo ya licenses.
Madereva wengi wa tuktuk ama madereva wa tuktuk anahitajika kuwa na ile klasi ya FG. Madereva wengi wako na ile klasi ya BCE. Tunaomba viongozi, kwa sababu hawa madereva wengine kipato chao ni cha chini, kama wanaweza kuja kwa pamoja waangalie, wachukue roll call, madereva wangapi hapa Likoni hawana FNG, wawashughulikiwe, wapigiwe hiyo stamp, waache kuhangaishwa na polisi.
Na imesemekana pia madereva wengi hawana leseni na utaona kuwa labda uendeshaji wao wa tuktuk sio kulingana na sheria.
Ni kweli hilo, tuko na ushahidi ya kwamba madereva wengi hawana leseni, na hilo linatokea pia na wale tuktuk owners ndani ya Likoni. Mtu wakati anaenda anatoka dukani Kand General akinunua tuktuk, yeye badala ya kukuja kutafuta dereva ambaye ako na tajriba ya kuendesha tuktuk, wao wanachukua majamaa zao ambao vijana wametoka shuleni hawana tajriba ya kuendesha tuktuk, wanawapea tuktuk. Ajali mingi sana ambazo zinatokea katika eneo hili la Likoni sana sana zinaletwa na vijana ambao ndo wametoka skuli juzi, wamenunuliwa tuktuk na wazazi wao wakawekwa barabarani.
Vile vile kuna mama pale nyuma yako kidogo tu ungempisha, alafu labda tupatie majina yako na kuona wewe ni mama, sijui wewe ni mwendeshaji tuktuk pia, na toa maoni yako.
Kwa majina naitwa Eda Soene. Mimi ni kama secretary wa Mombasa Tuk Tuk Association. Nashughulika na madereva. Mimi ni kama na wakati ya parking sticker za manispaa, mimi ndo nawakolektia. Kilio chao kija kuniambia, nawaambia chairman ama treasurer. Mimi sio dereva.
Shukrani. Kisha nataka dereva wa mwisho kabisa niongee na dereva. Kuna dereva yote ambaye tutazungumza naye? Yule njoo njoo. Tupatie majina yako. Inasemekana madereva wengi pia wa bodaboda na vile vile na tuktuk wamekuwa wakishiriki katika uhalifu. Ni kweli?
Nakubali kwa sababu utachukulia mtu naweza beba mtu anakupatia pesa mob, pengine mahali kwa 50 anaweza kupata kama 300, mwambie nipeleke mahali fulani, kumbe huyo mtu ni mhalifu, pengine maybe atakuwa ameiba, sasa anatafuta njia ya utetezi ya kukimbia. Sasa uelewi, kwa sababu wewe kazi yako kwa nini kuendesha, na uelewe na kazi yako ni nini pesa. Kama amekupatia 500 na mahali kwa 50, si unaenda?
Na madereva wenyewe mnasemekana pia ni wahalifu wengine.
Hiyo sijatia muhimu, sielewi hiyo. Hiyo sielewi.
Well, Michelle, that's just some of the sentiments from tuk-tuk drivers from Likoni, just complaining about the harassment that have been undergoing under the hands of police traffic officers and also the county government officials. On top of that, they want the environment here improved, including the road situation at this Likoni Junction. Back to in studio.
All right, many thanks, Tobias Chanji there live for us from Mombasa with the wars of